Na tukaona namna gani utajua kwamba mke wako ameanza kukata mawasiliano. Kwa bahati mbaya, wanaume wengi wanaingia katika tabu kwenye ndoa ni kwa sababu kuna wakati wanajikuta wanakuwa na ujasiri kupita kiasi, na wakati mwingine hata semina kama hizi huwa wanaume hawapendi, wanadharau na kupuuza na kuona ya kwamba wako bizi na kazi, lakini kwa takwimu zinaonyesha basi wanaume tunatangulia sana, wanatangulia kaburini mapema, na hii ni kwa sababu wao wanapenda kujikaza, wanapenda kuvumilia, hawalii, wakati mwingine hawazungumzi, sumu inabaki tu ndani, na mwisho wengine wanapoteza maisha. Jana niliwaambia mwanamke anapokata mawasiliano ataanza kukosa furaha ndani ya nyumba. Lakini jambo la pili, hapendi kuzungumza na wewe tena, anacheka na watu wengine, anacheka na watoto, lakini wewe hakuna kitu, hataki kucheka na wewe. Lakini jambo lingine, ataanza kulia chakula jikoni wakati alikuwa anakuja na mnakula pamoja pale sebuleni, lakini wakati huu ataanza kulia jikoni na wewe atakutengea hapo ule peke yako. Lakini atakuwa kama ni sehemu za baridi, kama alikuwa anakuwekea maji ya moto, sasa hivi kwa sababu hakuna mawasiliano tena, atakuwekea maji ya baridi. Sasa jana nikawaambia ziko dalili za kuonyesha kwamba mke uliye naye sio wako tena, bali ni mwili umebaki. Ziko dalili zitakazo kuonyesha kwamba mke uliye naye sio wako, lakini umebaki na mwili, umebaki na mwili. Namba moja, dalili kuwa mwanamke huyu amehama tayari laini, amepata mtandao unaompatia zaidi. Utagundua dalili na maneno yafuatayo. Utagundua moja, dharau itakuwa ya wazi. Dharau itakuwa ya nini? Ya wazi. Yaani atakudharau sasa wazi, itakuwa hafichi tena katika wanaume, na atakuwa na maneno hii katika wanaume na wewe umo. Hayo ni maneno ambayo ataanza kuyatamka, hii katika wanaume na wewe pia umo. Una kitu gani cha kuwazidi wanaume wengine? Hayo ni maneno yanatoka kwa mke wako. Tayari utagundua huyo sio wako, umebaki na mwili. Na wewe pia unajihesabu wa maana. Tumeona watu wa maana kuliko wewe hawajisifu. Haya ni maneno ya kutamkia. Una kitu gani cha kuwapita wanaume wengine? Una nini cha kuwazidi hao? Jiulize, hao wote unaotajiwa hapo ni akina nani hao? Ina maana tayari kuna watu ambao wameshaingia kwenye laini, wewe umeshatoka, umebaki na mwili, lakini huyo mke amehama. Lakini jambo lingine ambalo utaligundua litakupatia picha kwamba huyu mtu ameshahama, ataanza kuficha simu yake, kupokea simu kwa mshtuko, ama kutuma meseji kila dakika na kuzifuta mara anapozipokea. Akipokea simu sasa hivi anashtuka, lakini muda wote anabaki na kasimu kake, muda wote yuko busy na simu, anachati, lakini akichati anavuta. Yaani ukiangalia simu yake hutakuta message, hutakuta conversation yoyote ya message. Akichati anavuta haraka. Hiyo itakupa dalili mwanaume, huyo mke uliye naye sio wa kwako, umebaki na mwili. Majina ya washikaji zake wake anaweza asihifadhi jina, bali anaikariri namba tu, ila itakuwa inapigwa mara kwa mara ama iandikwe kwa kifupi, iandikwe au unashangaa tu kitu kimeseviwa nyota au mkaa, yaani mtu ameseviwa hapo kwenye simu mkaa au kitenge, Au amesevu tu X au amesevu W. Sasa wewe W utajua ni nani? Au namba atakariri. Na kama kuna watu ni wazuri kwenye kukariri ni wanawake. Ni wazuri sana kwa kukariri namba. Kwa hiyo hiyo namba ataikariri tu kwenye kichwa chake, kila ikipigwa atajua huyu ni fulani, namba yake inaisha na fulani. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha mke uliye naye sio wako, ila sasa umebaki tu na mwili, yeye alishahama muda mrefu. Lakini namba nyingine, hakujali tena unapoingia nyumbani, wala mambo yako unayoyafanya hana muda nayo tena. Maneno yake yanakuwa haya: ukipenda waweza kuniacha, kwani mimi ndiye mwanamke pekee duniani. Ukipenda unaweza ukafanya nini? Ukaniacha, kwani mimi ndiye mwanamke pekee duniani. Hiyo ni dalili kwamba mke uliye naye tayari sio wa kwako, umebaki na mwili. Na hiyo naweza kukwambia, nipe talaka yangu, usinibabaishe, nirudishe kwetu, kwani uliniokota barabarani? Ulisikia kwetu wamekufa wote, au ulisikia kama nimeua? Yaani hiyo ni dalili. Na haya mambo katika ndoa, wako wanandoa ambao wanapitia kwenye hizo changamoto. Yaani yuko na mke wake, lakini mke wake anamwambia kama unaona vipi nirudishe wapi? Kwetu. Kwani ulisikia kwetu nimeua mimi? Mimi kwetu nina wazazi, unaweza ukanirudisha. Ujue huyo mke sio wako tena, wewe ubaki na mwili. Alishahama mtandao siku nyingi, alishahama. Lakini jambo lingine, atakuwa kujipamba sana anapotoka kwenda sokoni ama dukani, jambo ambalo mwanzo alikuwa hafanyi hivyo. Yaani anakwenda tu dukani, lakini atapata kauwanja, akapaka nini, atajiremba, atajipamba kwa kiwango cha hali ya juu anapokwenda sokoni, jambo ambalo mwanzo alikuwa hafanyi, lakini sasa hivi anafanya. Ujue tayari huyo mtu alishafanya nini? Alishahama mtandao, yuko mtandao mwingine kabisa, wewe umebaki na mwili tu. Lakini jambo lingine utakaloliona kwa huyo mwanamke, kuwa mkali sana kwako na kukasirikia sana kwa mambo madogo, na wakati mwingine kununa bila sababu yoyote. Yaani anakuwa mkali na anakasirika na kununanuna ovyo, hata kama jambo ni dogo tayari amenuna, amekasirika. Lakini hapendi wageni unaokuja nao, hasa wanaume. Ukitaka kujua wapo wanaume, atawachangamkia unapokuja nao kuliko wanaume wengine. Inaweza kuwa dalili kuwa hao kati ya wanaume waliokuja kuna mmoja anatembea naye. Kwa hiyo mapokezi ya hao wakija watakarimiwa na kuchangamkiwa vizuri. Inaweza ikawa dalili kwamba kati ya hao kuna mmoja tayari ndiye aliyeunganishwa baada ya wewe mtandao wako kuyumba. Dalili nyingine, anaweza kusema fulani, baba fulani, anakuambia baba fulani, fulani ananitaka, wakati tayari ameshatembea naye. Halo wanawake, tuko pamoja eh? Yaani anakuletea kesi kwamba baba fulani, unajua fulani ananitaka, kumbe tayari alishafanya nini? Alishatembea naye. Anachokifanya sasa, anatengeneza defensive mechanism. Yaani anajilinda haraka, mapema, anakuwahi ili usije ukashtuka. Anakwambia fulani ananitaka, kumbe tayari mambo yalishamalizika. Halafu anataka uelewe kuwa yeye ni mwaminifu kwa mtu huyo, na kumbe ni kuziba macho usichunguze zaidi, ama yeye amejaribu kumshawishi yule mwanaume lakini amegonga mwamba. Sasa anaziba matokeo ya kushtakiwa baadaye, anaziba kabisa, anaweka kabisa kila mahali, anaweka vitu ambavyo vitamfanya wewe mwanaume usije ukaelewa kwamba huyu mke wangu kuna kitu anataka kufanya. Lakini jambo lingine, kuto kuomba tena pesa za matumizi kama zamani. Hata ukimpatia Hasemi, haitoshi, wala hajibu chochote, ila anapokea tu. Yaani ukimpatia fedha, na zamani alikuwa anakuomba fedha kwa ajili ya matumizi, lakini wakati huu unampatia fedha wala hasemi chochote, anapokea, ananyamaza. Hiyo nayo ni dalili nyingine. Lakini ukimnunulia zawadi hachangamkii tena kama zamani. Tena ukileta wala haangalii begi lako wala kufungua wala kusema asante, au anaweza akasema asante ya chini kwa mbali sana, yaani anaitika kwa mbali asante, asante kanatoka kwa mbali sana, kitu ambacho alikuwa anacho. Hii itakuelewesha na kukujulisha ni dalili kwamba huyu mke uliye naye si wa kwako, bali ameshahama. Lakini jambo lingine, kutembea na anatembea na begi dogo lenye kitenge ndani yake na vitambaa maalum, kibegi chake kidogo kila mahali anaenda nacho, alafu na kitenge hapo ndani, alafu na vitambaa vidogo vidogo, vitambaa maalum. Hiyo vitambaa vina kazi maalumu ambayo yeye anajua nini atafanya. Na pia kuwa na perfume ndani ya begi na vioo vidogo vidogo na kitana, mara anapotoka safari ya kwenda na kurudi, ukosi hivyo vitu katika begi lake, ataviweka hapo, maana yeye anajua kazi yake. Utaelewa na kugundua huyu tayari nimebaki na mwili tu, lakini ameshahama. Lakini kuvaa na kuwa na vitu ambavyo hujamnunulia, yaani unagundua na vitu vingi ambavyo hujavinunua wewe, lakini vipo hapo, na wewe unaelewa kipato chake. Wewe unaelewa huyu mke wangu kipato chake ni kiasi fulani, lakini ana vitu viko nyumbani vingi ambavyo wewe hujavinunua. Na nataka niwatie moyo, na haya pia yanatokana na wanandoa wengi kuishi kila mtu kivyake. Hakuna anayejua mwenzake anapata nini. Huyu ana mshahara, hajui mwenzake analipwa ngapi. Huyu anaye anafanya biashara, hajui anaingiza nini. Hakuna kukaa mezani na kuambiana mwenzangu una nini na mimi nina nini, ili tuunganishe tupange kama wanafamilia. Hakuna, kila mtu anafanya kivyake. Hiyo tayari itakuonyesha ni dalili mbaya kwamba hiyo ndoa imeshaanza kuwa na changamoto. Kwa hiyo ukiona mwanaume, ukiona hizo dalili, elewa ya kwamba mke uliye naye sio wa kwako, bali wewe umebaki na mwili tu, maana ana vitu hujamnunulia. Kumbuka, hana kazi ama ana kazi lakini havilingani na mshahara wake. Mshahara 300,000, matumizi ni 600,000. Utagundua tayari, yaani ana mshahara wa 300,000 lakini matumizi yake ni laki ngapi? Sita. Utagundua tayari hiyo 300,000 inatoka wapi? Tayari kuna mahali inatoka. Hiyo itakupatia picha kwamba huyu sio wangu, bali wewe mwanaume ubaki na mwili tu. Lakini kutokuaga anapotoka nyumbani kwenda mahali popote, kwani ameepuka kuhojiwa kuwa anaenda wapi au unatoka wapi. Unapouliza majibu yatakuwa unanichunga, nimekuwa mtoto au umenizaa wewe, mbona unanichunga? Yaani mwanaume unapouliza mama, unaenda wapi mke wangu, anakuambia mbona unanichunga sana. Mwanaume shtuka kwamba tayari umeingia. Pastor Michael anasema umeingia kwenye mfumo. Jana wakati tuko nyumbani na mke wangu tuko kitandani, tulikuwa tunachokozana kwamba umeingia kwenye mfumo, umeingia kwenye mfumo. Sikumbuki nani aliingizwa kwenye mfumo. Dalili kuu kupita zote ni hizi. Yaani ukiolewa na mimi una tabu. Dalili kuu kupita zote ni hizi, maana kila tutakachofanya kizuri nitakisema. Hiyo ndio tabu, kuingia kwenye mfumo. Master, asante sana. Kumbe kuna kuingia kwenye mfumo. Dalili kuu kupita zote ni hizi: kujenga marafiki na wanawake ambao ni makahaba hapo mtaani ama mtaa wa pili, wanawake ambao ndoa zao zimewashinda ndio wanakuwa mashoga zake, wanawake ambao sio waaminifu wa ndoa zao. Kumbuka, ndege wawili wa rangi moja wanaruka wapi? Pamoja, si unajua hii? Kwa hiyo ukiona Mke wako anatembea na wanawake ambao ndoa zao zimewashinda, lakini yeye yuko kwenye ndoa hiyo, nayo ikupe dalili kwamba huyo mtu kuna jambo haliko sawa. Maana yeye yuko kwenye ndoa, tena ni mwaminifu kwenye ndoa yake, lakini mashoga zake wengi ni wale ambao wameshashindwa na ndoa, au wengine kabisa wanajulikana ni wale wanaojiuza, ndio marafiki zake, ndio mashoga zake, anapiga nao stori, na yeye ni mke wako. Wewe mwanaume gundua, hata una mke ila umebaki tu na mwili, umebaki tu na mwili. Mfano wa wanawake wanaoonekana wenye uwezo, ama kukushutumu kuwa unataka asipendwe, ama nini unataka kwake, kujipamba zaidi kwa staili ambayo sio heshima. Anakuwa kama mtu ambaye hajapata mume bado. Yaani unamuona mwanamke unasema huyu kaolewa au bado, maana amejipamba katika kiwango ambacho ukimtazama hivi huwezi ukaelewa. Na wengi wa hao hata akikutana na mwanaume akiulizwa, mama, habari ya saizi? Anasema nzuri. Vipi umeolewa? Hawajibu haraka ndio. Wanasema jamani, kwa nini? Sasa kwa nini vipi? Si ujibu direct kwamba wewe umeolewa. Na ndio mnaingiza, ndio tunaingia na sisi wanaume kwenye shida sasa. Maana unakutana naye kabusti maziwa yake kavaa sidiria mbili yamekaa vizuri, unamuuliza haya mama, wewe vipi? Umeolewa? Hajibu haraka. Anaanza kupepesa pepesa maneno, si ujibu tu mimi ni mke wa mtu, lakini hawezi akajibu haraka. Hiyo nayo ni dalili kwamba tayari mwanaume rafiki yangu unatembea na mwili tu, lakini mke sio wako. Lakini anakuwa na tabia za kukueleza habari za wanawake ambao mwenendo wao sio mzuri, katika lugha ya kuwatetea kuwa watu wanawasema vibaya. Yaani mkikaa naye, kuna wanawake wanasifiwa mtaani kwamba tabia zao sio nzuri, lakini wewe ukikaa na mke wako, yeye anawasifia kwamba lakini watu ni wabaya, eti mama fulani wa watu wanamsema vibaya, wanasema ana tabia mbaya. Tayari ni kile kile anafanya defensive mechanism kwamba anawatetea wale, maana utagundua wale ndio marafiki zake. Kwa hiyo utaanza kumtilia mashaka, tayari anaingia kwenye shida, anaingia kwenye shida. Lakini upande wa mapenzi, kama bado anakupenda, atakuwa na vitu vya tofauti ambao kwa hakika anazipata kwa wenzake na wanaume zake, ijapokuwa wapo wengine waaminifu wanaohudhuria semina wanapata mabadiliko haya au marafiki zao, lakini huyu atakujia na vitu vipya katika suala nzima la mapenzi. Kwa hiyo utashtuka kwamba huyu mama hii kaenda chuo gani? Ni University of Dar es Salaam au ni Palukonge? Kuna mahali huyu atakuwa amepata semina. Kwa hiyo tayari hizo dalili hizo zitaanza kukuambia huyu mke uliye naye sio wako. Lakini hatari inayofuata, kuwachukia na kuwasema vibaya wanawake wenzake ambao wana tabia njema tofauti na yake. Atakuwa na ugomvi nao mara kwa mara kwa kuwaita wanafiki, huenda kwa kuwa amesemwa na kuonywa mwenendo wake. Ukitaka kupata ukweli, waone, watakuambia ukweli wote, ijapokuwa wanaweza kukuongopea pia ili kuvunja ndoa, lakini atakuwa anawasema wale wanawake ambao wanasifika wana tabia nzuri, yeye anawakandia, yeye anawasema vibaya. Maana hata hivyo kuna wakati wanamwambia ukweli kwamba wewe umeolewa, hiyo sketi uliyovaa haikustahili. Wewe umeolewa, hupaswi kutembea kifua wazi. Wewe umeolewa. Kwa hiyo wale wanaomwambia huo ukweli, atakuwa anawasema mbele yako kwamba wana tabia mbaya na atasema ni wanafiki. Hiyo ni dalili kwa mwanaume kwamba huyo mke sio wako. Lakini unaporudi nyumbani, hao mashoga zake wanaondoka. Yaani ukirudi nyumbani utakuta na mashoga wako hapo ambao sasa ni marafiki zake, wengine wameachika, wengine wanafanya tu kazi mtaani, wanaishi geto. Maana kuna wanawake ni wale tunasema nini, wanawahitaji wale wamama wale wanaoishi peke yao, kuna jina wanaitwa wale wamama wale wanahitaji mashangazi au mashangazi. Kuna wengine wanaitwa jina lingine, Si mnawajua? Sasa wale ndio mashoga zake na wanajazana hapo nyumbani kwako. Mwanaume ukija tu wanachomoka, wanaondoka, maana tayari umekuja kuwavuruga, hawataendelea na stori zako. Kwa hiyo mwanamke uliyeolewa ukijikuta wao marafiki zako ndio hao hapo mtaani, ujue tayari uko kwenye hatari. Sasa nimalizie namna utakavyojua. Na jambo la mwisho, chunguza nyumba anayokwenda mara kwa mara, utakuta kuna mwanaume au wanaume wanaokwenda hapo mara kwa mara. Tambua hicho ndicho kituo cha kukutania, hususani kwa wanawake ambao hawajaolewa ama waume zao wapo shirika la kukumaliza. Chunguza, utakuta hapo ndicho kituo chao, mara kwa mara wanakwenda hapo, mara kwa mara wanakwenda hapo. Hapo utagundua hapo tayari